Hey, mambo vipi? Time fulani hivi ya jioni amazing kabisa, pande fulani hivi za hii ni Kawe, Mikocheni, nini, whatever, 777, lakini katika kijiwe kinaitwa Zanana Juice. Tumekaribishwa vizuri sana na kina dada hapa, kuna juice tamu sana inaendelea hapa, so popote pale ambapo ama muda wote ambao unajisikia kiu, come over hapa uweze kupata juice yako vizuri kabisa, Zanana Juice. Frederick Bundala Skywalker, nipo na Rich Mavoko hapa kitambo sana na Richi.
Yeah. Yeah.
Yes, mara ya mwisho kufanya interview, of course tumekuwa tukiongea hapa na pale kwenye simu na nini, lakini kuzungumza kama hivi ni long time kidogo.
Yeah. Yeah.
So nimefurahi kwamba leo niko naye hapa. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba ana ngoma yake mpya inaitwa Babylon, au sio? Mimi bwana nilikuwa cheza basketball. Hii ni nini?
Yeah.
Tropical. Yes, wanasema fresh as you want. Na Mavoko basi. Au wewe unatumia hivi?
Yoyote tu.
Yeyote. Okay, sawa.
Ya afya.
So ili kukupa burudani zaidi nitaisip baadaye. Kwa sasa tupige kwanza story. Nilikuwa nasema Rich, mimi nimecheza basketball na timu yetu ilikuwa inaitwa Babylon by Force.
Yeah. Okay.
Unaona? Yes. Kwa hiyo nilipoona ngoma yako inaitwa Babylon ikanikumbusha yani. Unaona hii hapa alama hii hapa. Hii kichwa hii nilipigwa wakati tunataka jamaa mmoja anataka kudunk.
Yeah, naona ya. Okay.
Ile ana dribble, niko nyuma yake.
Yeah.
Alafu mimi niko hivi kichwa hiki hapa, so aliporudi hivi akanichana hapo.
Yeah, naona kweli.
So haya yote ni mambo ya Babylon by Force. Hongera bwana.
Yeah. Asante sana, asante sana.
Ngoma fulani amazing imenipa kwanza, ina video inanipa vibe ya mazingira mawili tofauti, mazingira ya shida, lakini pia baadaye bata linaendelea, au sio?
Yeah.
So kwa mtu ambaye hajaisikia kabisa Babylon, unaweza ukatuambia ni ngoma ya aina gani? Nini hasa umegusa mle ndani?
Kwa mtu ambaye hajaisikia kabisa, kwanza ni wimbo wake, kwa sababu mimi naamini ni wimbo wa kila mtu, kwa mtu ambaye anatafuta, kwa mtu either ambaye amepata kidogo anataka kupata zaidi, kwa mtu ambaye anapigana, mtu ambaye yuko ofisini, kwa mtu ambaye anatengeneza maisha yake ya baadaye.
Okay.
Ile ni ngoma yake. Ni ngoma ambayo inaelezea maisha ya mtaa na pia anaelezea vitu vingi sana ambavyo tutakutana navyo sisi. So ni nyimbo ambayo ya kila mtu kwanza anatakiwa ajue ya.
Okay. Nyimbo ya kila mtu, mwenye nazo na asiye nazo.
Yeah. Pia kwa sababu hata wenye nazo pia wanataka kutafuta nyingine ziingie zaidi ya.
Okay. Sasa wakumbuka niliweka Instagram nikashare ni kitu gani ambacho na vibe gani naipata kwenye Babylon. Ni katika ile scene ambayo mko umeweka kiko chako. Kwanza ni watu wanavuta kiko bado kweli?
Yeah, tuko pale.
Okay, kilikuwa loaded kile, kilikuwa kina tumbaku mle ndani ama ilikuwa nini?
Yeah. Tulijaribu kuweka sigara hizi.
Okay.
Yeah.
Sasa
Nafikiri mimi pia niliona kwa wazee wetu, wazee wa zamani. So nikasema hii kitu kama nikiwa nayo pia, kwa sababu kama ulivyoona tulipiga casual kidogo ile sehemu ilivyo ilikuwa vintage hivi.
yeah. Yes. Yeah.
So kwa kitu kama kile cha kizamani inaleta taste fulani hivi nzuri. Yeah.
So nilipenda hiyo, huko na wale mabinti wazuri, swimming pool, bata linaendelea pale. Lakini kingine ambacho nimependa ni kwamba umetumia models ambao sijawazoea sana katika video nyingi, wazuri na nini.
Yeah, niliona umeandika hivyo, yeah, niliona.
Yes. Kuna binti moja kama Mwarabu fulani hivi mzuri sana na ule mwingine. Hao umewapata wapi? Ama ni kazi ya Luka Swahili kuweza kutafutia watu kama
Kiukweli mimi ile video Swahili ndio amefanya kila kitu, yani Swahili ya aliniambia bwana tunataka tupate kitu kama mimi nilimwambia nataka kitu kama hichi, akaniambia basi sawa niachie mimi kazi.
Luka Swahili, sio? Okay. Okay.
So nitakuletea watu hawa, tutafanya sehemu hii, unajua zile. Na kweli ukienda kuangalia, kwa sababu before ya kushoot inabidi uangalie mazingira ya unapoenda kufanya hicho kitu.
Yeah.
Tukaona da Luka safi sana, alijipanga vizuri sana yeah.
Okay. So Luka ni kazi yako na wewe kwa ya ngapi? Sio mara ya kwanza.
Ya kwanza ilikuwa Wezere.
Yes. You know, ni mtu ambaye kaweka.
Afu kaja kaweka, afu ndio imekuja hii.
So tatu.
Yeah.
Ni mtu ambaye naona kama mna vibe, amekuwezea na kama vile mnaendana vizuri. Kuna chemistry fulani.
Ameni adapt eh.
Yes.
Yaani mimi napenda kufanya kazi na mtu ambaye nikiclick save na yeye pia ameclick pale pale.
Umemzoea akakuzoea. Yes.
Unajua, unaona labda nataka nifanye kitu fulani hivi kiko hivi, naye anakupa kitu unasema yeah.
Yeah.
Yeah. Utaona hata Abidadi hivyo yani. Kwa hiyo yeah, hivyo.
Yeah, yes.
Hata Luka iko hivyo naye. Sio kwamba sifanyi na watu wengine, ila napenda kufanya kitu na mtu ambaye nafikiria kitu fulani na anakuletea kitu ambacho utakuwa umefikiria zaidi.
Okay.
Yeah.
We ni mtu ambaye una Desturi ya no new friends kwamba unapenda kufanya kazi na watu ambao umewazoea zaidi?
Nafanya na watu wengine ambao sijawazoea.
Okay.
Nafanya nao wote. Sema kwa sababu wao waliowazoea na kuwa nao napata muda mrefu sana wa kufanya nao vitu.
Okay.
Na ndio inanipa urahisi wa kufanya nao vitu vingi. Yeah.
Sawa sawa. So Billionaire Kid ni nini hasa maana nyuma ya neno Billionaire Kid?
Billionaire Kid.
Yeah.
Billionaire Kid ina maana kubwa sana kwa sababu kwanza ukiacha tu kuwa label, lakini before ya kuwa label ilikuwa ni crew ya watu ambao ni kama family, tulikuwa tunaishi wote mtaani.
Okay.
Ukimwona Mira,
Amira pia ni Billionaire Kid.
yeah, family wako pale.
Okay. Okay, family. Yes.
Kwa hiyo wako wengi pale.
Aha.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi wazo la kuifanya iwe kama record label ilitokana baada ya kutoka sehemu ambayo nilikuwa nimetoka.
Okay.
So hii nimeona mbona kama tusiache, ni kubwa.
Yeah.
Na tutafute labda tufanye kitu hichi na kitu hichi, tutafute wawekezaji hivi. Unajua zile mipango inakuwa mingi sana.
Yeah.
So wazo lilianzia kwangu baada ya kuona isiishie tu tulikuwa tunajiita. Kwa nini isiwe hii ikablandiwa ikawa kitu kikubwa tukapata pesa kupitia hichi kitu.
Okay.
Ndo mimi nikachukua lile wazo, nimeanza kuipush kama unavyoona, na napata support kubwa sana kwa mama yangu mzazi.
Ah.
Yeye ndo anaweka sometimes mizigo mingi sana. Yeah.
Okay. So mama yako ana mchango gani mkubwa katika Rich Mavoko mwanamuziki?
Yeye ndo boss mwenyewe.
Ndio bosi?
Yeah.
Yaani anasimamia nini?
Huo ndo kweli. Kila kitu financial.
Wewe?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Wow. Ni wasanii wachache sana ambao mama zao wana act kama katika management. Maana yeye naona kama vile part ya maamuzi pia katika muziki, si ndio?
Yeah, kabisa kabisa.
Sio tu kama mama anakushauri mwanangu fanya hivi na nini.
Yeah. Yeah.
Okay.
Lakini pia yeye anaweza kawa na maamuzi makubwa kwa sababu ili jahazi yeye ndo alilianzisha.
Alilianzishaje?
Alianzisha kwamba mimi hata nishai kuongeaga mara nyingi sana kwenye interview zangu tofauti tofauti.
Yeah.
Mimi na ngoma yangu ya kwanza hapa kwenda studio ananilipia yeye. Mimi sikuwahi kuingia studio, yeye ndo mara ya kwanza ananilipia.
Okay.
Bwana shingapi? Kipindi tunarekodi nakumbuka kwa C9 kama 150,000 hivi.
Okay.
Yeah, ndo namaliza form 4. Akaniambia kafanye tuone. Tunakusikia kila siku naimba imba tu ndani. Unanielewa zile. Kwa hiyo naona studio, kumbe una record, inabidi una record afu unasimama unaingiza Harmonize unafanya hivi. Nilikuwa najua ukirekodi una rekodi moja kwa moja.
No, kwa alikuwepo naye wakati unaingiza?
Akuwepo.
Oh yeah.
Uzuri wa anakuachia ufanye vitu vyako kwa sababu ni kitu ambacho mimi nilikuwa naona nafanya na ni muda mrefu sana.
Okay. Yeah.
Kipindi nimemaliza shule form 4 ile, huko tu nyumbani, asafanya mambo yako sasa. Kwa hiyo akawa anatia pesa nyingi, vitu vingi amelipia kiukweli. Siwezi ku mention vyote.
Okay.
Yeah. Alifanya kama mama, lakini pia ikaja akafanya kama biashara baadaye, baada ya kuona inarudisha. Yeah.
Okay. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mama yake Rich Mavoko pamoja na kwamba amemzaa, amemlea, amempeleka shule, lakini ameinvest pia katika career ya Rich Mavoko na yuko proud na kazi ya mwanae, au sio?
Kazi. Yeah. Kabisa. Kabisa.
So turudi nyuma kidogo Rich Mavoko, back pale ambapo ulipotoka WCB.
Kabisa kabisa. Okay.
Kuna muda ulikonda sana Rich. Hebu sip kwanza, maana huko ni pagumu kidogo. Sip kwanza juice hiyo uweze kupoza koo. Big up kwenu. So hii na hii ni tofauti.
Yangu hii tamu sana.
Hii haina. Okay. Sawa.
Okay bro.
Ulipo toka WCB kipindi kuna mvurugano, kaenda sijui Basata, sijui ni nini. Mzee ulikuwa umekongoroka vibaya. Nini ilikuwa ni maisha, stress ama nini? Nini kilichotokea? Sasa hivi uko vizuri naona.
Hakukuwa na stress, hakukuwa na maisha yoyote, labda alikuwa ameingiana na mambo yangu ya muziki.
Okay.
Mimi nafikiri ni kijana ambaye napendaga kuwa matatizo yangu yanabaki kuwa sehemu yangu ya maisha.
Okay.
Hawezi kuingiliana na masuala yangu ya kazi. Kwa hiyo najaribu kukuelekeza kwamba ile ilikuwa ni vitu vingine, wala haikuwa stress wala kazi, hapana. Tulikuwa tunafanya mazoezi kama unavyoona mimi nilikuwa mnene, kuna kipindi fulani ilinifanya mpaka kufanya hata dancing, kwa sababu mimi ni dancer, si unajua?
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah, good performer, unajua. So hata kuperform naona mia yusho tena tumbo kubwa, nyama nyingi. Nikaona sasa inabidi nifanye mazoezi.
Okay.
Na kikubwa ambacho nilikuwa nakifanya mimi ni kula, ilikuwa nakula mwisho saa 10 tu bro.
Mwisho saa 10 huli tena.
Baada hapo sili ndani ya miezi 8.
Ah.
Mazoezi na vyakula vyangu vilikuwa tofauti kidogo sababu nilikuwa nishazoea machips mayai.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa sili hizo tena, madona kidogo, mboga za majani nyingi na kukimbizwa, kurukishwa vichula, yaani vitu vingi nimefanyishwa mpaka kuona da
Kwa hiyo kulikuwa kuna trainer kabisa nini anasimamia mchezo.
kabisa kabisa. Madansa wangu ndo ilikuwa inabidi mimi niwe hivyo kwa sababu pia ilikuwa ishaanza kubadilika hali yangu.
Ah, okay.
Unajua ushakuwa mtu yani mpaka unatembea kidogo tu unaanza kuhema.
Okay. Yeah.
Nikaona sasa mimi ni msanii au mtu gani? Unanielewa? Kwa hiyo nikaanza kufanya mazoezi na kweli nika lose weight kama unavyosema. Ni kweli nilipungua sana. So ilifika kipindi napungua sana, nikasema sasa mpaka watu wanaongea sana pungua, inabidi nirudishe mwili kidogo. Nikaanza kufanya gym sasa.
Okay.
Ya kanyanyua nyanyua kidogo vitu vizito, kula sasa misosi kipindi hata usiku sometimes hivi nakula. Sio kwamba nakula kabisa ile michips, hapana.
Yeah.
Kidogo nakula. Kwa wiki naweza nikala hata mara mbili chips mara tatu, sio mbaya.
Okay.
Ya, lakini haikuwa tu masuala ya stress ya.
Oh. Haikuwa stress wala nini.
Kwa sababu sidhani kama, siamini kama ilikuwa ni inatakiwa ni stress vile, kwa sababu ile ilikuwa ni biashara.
Okay.
Kama ilitakiwa iishe inabidi iishe tu. Tunabidi tuelewe hivyo.
Okay.
Ifike kipindi tuelewe ile ni biashara.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tusiingize vitu vingine tena ya.
Sasa so ilishaje? Ilisha kwa amani, watu mliblokiana ama ilikuwaje? Yaani sasa hivi wewe na Diamond Salamu ikoje? Maadui au hali ikoje?
Hamna uadui kiukweli, kwangu mimi hamna uadui.
Okay.
Yes, unajua eh? Sio sana kuingia kwenye moyo wa mtu au kichwa chake anawaza nini, lakini kwangu mimi hamna uadui.
Okay. Yeah.
Sababu mimi naamini ni biashara imeshakwisha. Hatuna haja ya kutaka kuweka chochote.
Okay.
Tukiweka tutaonekana kama watoto. Tutakuwa hatujakuwa. Kwa mimi ninavyoamini.
Okay.
Yeah.
So Rich hakuwa happy kuwa WCB au kuwa na amani ama nini? Yaani sababu hasa wewe kutoendelea ilikuwa nini?
Sababu sitaki sana kurudisha vitu nyuma.
Okay.
Yeah. Sitaki kusema sababu tena kwa sababu ni vitu ambavyo nilishaviongea sana.
Ushaviongea sana, yeah.
Nashukuru Mungu. Vitu vinakwenda tena vinaisha. Ukirudisha nyuma inakuwa sio vizuri.
Yeah. Unatonesha kidonda. Okay.
Yaani unarudisha tena nyuma tunataka kuongea vitu vingine.
Okay, yeah.
Udogo mbona nataka kuongelea tena watu? Na.
Sawa sawa.
Siwezi kusema sababu ilikuwa nini, lakini mimi ninachosema ni biashara ilifikia pale. Inabidi iishe. Hatukuwa na ulazima sana. So unajua biashara ni vitu vya hiari.
Okay.
Mimi naweka talent na invest, so ikifika kipindi sielewi tunaweza tukaongea, kuna times tunamaliza hivyo ya.
Sawa sawa.
Kulikuwa hakuna ubaya wote.
So ulipokuwa pale ulifanya kazi kubwa, collabo kama na Patoranking, na by the way kuna siku mke wa Ludacris Edoje alishare akiwa kwenye gari anasikiza ngoma yako pamoja na Eddie Kenzo vile vile, na ukairepost ile kwenye Insta stories.
Yeah. So mara moja nafikiri kama mara tatu.
Yes. Mara nyingi anaipenda sana.
Mara tatu ya. Alikuwa anaanza kuimba kabisa Kiswahili ya.
Yes. Ulijisikia kwa sababu ni kazi ambayo ilikuwa katika management ambayo ushatoka na nini, ulijisikia tu proud kwamba ni kazi yangu, au ulisema sababu ni kazi ambayo ilikuwa katika mikono ya watu wengine, kwa hiyo hata sijali?
Still bado ni kitu changu.
Okay.
Ya, na ndio maana wanasema ile ni natural art, eh?
Yeah.
Ya kwangu mimi so bado nako proud nayo. Wale ni watu ambao walikuwa wanafanya kitu ili mimi niende sehemu.
Uende, yes.
Ya, kwa hiyo still bado ni kitu changu na niko proud nacho sana sana. Hata na wale pia niko proud nao kwa sababu still bado walikuwa wanapush vitu vyangu.
Yeah. Yes.
Yeah.
Okay. Wow, nice. Sawa. Kile kipindi unasema tatizo lipo, unaona hata kwa Harmonize sasa hivi ambaye bado haja confirm kwamba ameondoka rasmi, meneja wake ashaongea, anasema kwamba kimoyo yupo, hayupo nao, lakini kimkataba bado yuko nao. So mashabiki wengi wanamwombea njaa, atafeli, atafanyaje, na wengine wanasema wakimrefer Mavoko kwamba amefeli na nini, kwamba utakuwa kama Mavoko. Watu walikuwa wanakuombea njaa sana, message kupitia Instagram na nini nini, ilikuwa unajisikiaje kuona watu wanapenda uanguke?
Politics music haijawahi kunisumbua.
Okay.
Yeah. Cha kwanza naamini kwenye talent ya kwangu.
Yeah.
Naamini pia heshima yangu kwa mtu siwezi kuivunja kama hajanivunjia.
Okay.
Chochote ninachokiona kinaongelewa kama kitakuwa kwa upande wangu hakina ukweli, basi hakiwezi kunivunja kwa sababu sio kweli. Kwa hiyo nilikuwa nachukulia tu ni sehemu ya mchezo. So politics is okay, tutafanya, tutaona itaishia wapi, kwa sababu mwisho wa siku ukiacha sisi kuna Mungu.
Yeah.
Ndio kitu ambacho mimi na believe. Yeah. Kwa nachukulia tu ni sehemu tu, part of life.
Okay.
Yeah, sikuwahi kujisikia vibaya eti kwanza nigombane na mtu, hapana.
Yeah.
Ni maoni tu, kila mtu ana maoni yake. Yeah.
Na ulikuwa huogopi labda kusoma comments sometime ukiposti kitu utakutana na povu, matusi?
Sasa unakuwa ni mtoto kwa sababu ili pia ufikie, mimi naamini ili uwe una mafanikio makubwa inabidi ukutane na vitu vikubwa vya kukatisha tamaa.
Okay.
Vikubwa zaidi ambavyo inawezekana hata mimi nilivyokutana navyo bado vitakuwa vidogo. Inabidi nikutane na maseke makubwa kama nataka vitu vikubwa. Mimi naamini hivyo. So unakuwa upo sehemu ambayo labda una kwenye chumba kuna pesa, alafu unaambiwa uende pale kwenye, yani uende nje ndio kuna, ukitoka kwenye chumba, ukitoka kwenye chumba nje kuna pesa, kwenye kile chumba kina makelele kibao, ukitaka kutoka hey, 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 hey. Huwezi kutoka. Kwa sababu gani? Unaona napiga makelele, usitoke usitoke, nitakukata Sasa kumbe yale makelele yanakufanya wewe usitoke.
Okay.
Ukiwa usikilizi ukafata unachokitaka, ukatoka nje unachukua yale madude. Kwa mimi naamini kwenye mafanikio kuna makelele mengi, kuna maoni mengi, kuna kukatishwa tamaa, kuna vitu vingi. Lazima uwe strong bro. Hauwezi kufanikiwa kirahisi.
Yeah.
Yeah.
Well, tunaendelea kusip juice ya Zanana hapa 777. Nipo na Rich Mavoko. Mwisho kabisa, katika hiyo saga ya WCB, Harmonize ndio hivyo amesema anaondoka. Bado hawajakamilisha, lakini ni kama kashaondoka kwa mujibu wa Salam, sio? Kuna maoni mengi, watu wanasema atafeli, atapotea, na kila mmoja anaona kinachoendelea sasa hivi, kijana kama vile bado yuko vizuri na nini. Wewe kwa experience yako na kumwangalia Harmonize kama mdogo wako, unaona uamuzi aliochukua unauonaje? Ni positive ama ni negative?
Nitakuwa muongo. Nitakuwa muongo nikisema nimuongelee eti alichokichukua kitakuwa kiko hivi au hivi.
Yeah.
Mimi nachojua kila mtu anachokifanya ni anakielewa.
Okay.
So tunaochukulia tofauti ni sisi ambao tunaotaka kuwa Mungu watu, kutaka kumuamulia mtu afanye anachokitaka wewe.
Yeah.
So kila mtu anachokifanya mimi anajua anakielewa. Otherwise awe akili yake ndogo.
Yeah.
Lakini mimi naamini kila mtu anachokifanya anakielewa. Kwa hiyo naamini kwenye maamuzi ya kila mtu, kwa sababu hatuwezi kufanana maamuzi yetu.
Okay.
Yeah. Kwa sababu kila mtu ana ubongo wake kuchanganua jambo, kujua ili lina uzito gani, lina ukubwa gani. Mimi naamini kwenye maamuzi ya kila mtu, kwenye vitu vyake binafsi, hutakiwi kuwa unaingilia.
Okay. Yeah.
Yeah.
Sawa, na akili timamu, anajua uamuzi aliofanya, yuko na amani nao, basi tumwache.
Na uamuzi wa mtu binafsi huwezi kuingilia.
Yes. Yeah.
Kama unajielewa, huwezi kuingilia uamuzi binafsi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So, tangu utoe Ndegele, ngoma ambayo ndio ulianza kutoka kuanzisha ukurasa mpya, nimeona kwamba unafanya zaidi wewe mwenyewe, sijaona collabo zaidi tu, labda kuna ngoma moja ulishirikishwa nadhani.
Yeah.
Ni one man army. Kwa nini
Mimi nilishirikisha nyimbo nyingi na hiyo.
kushirikishwa? Yes, wewe kushirikisha.
FQ naisha kumshirikisha mtu.
Yes.
Yeah, zinakuja Sky.
Okay.
Yeah, najua watu wengi wanasubiri hivyo. Watu wengi nishaona comment nyingi. Una collab vipi hivi na hivi, zinakuja.
Okay.
Siwezi kusema nafanya na nani, najua na sitofanya kwa sababu natakiwa nifanye. Nitafanya kwa sababu mimi napenda kufanya kitu na mtu ili kiwe kitu. Unajua muziki unaishi eh?
Yeah.
Lazima tufanye kitu tukumbuke. Kama unaona pato watakijaga huku wananicheki kwa sababu ya ile kitu.
Ah, bado mko na karibu.
Ah, vizuri sana sana sana. Kwa sababu ya kitu tulichokifanya ni kitu kikubwa.
Yeah.
Kwanza alikuwa anakifanya kwa sababu anakipenda.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nitatafuta, sio nitatafuta. Actually tushatafuta watu kadhaa ambao nataka tufanye nao kitu.
Okay.
Ikiwa tayari watu watakiona.
Aha.
Yeah, hatuwezi kuficha. Zinakuja. Kwa mara ya kwanza kabisa nimelijibu hapa jamani, zinakuja.
Sasa collab zinakuja na sio tu za ndani, hata za nje pia.
Yeah. Za ndani, haya, za nje, naongelea za nje.
Za nje sio?
Ndani hizo ndani nyingi.
Zikibao.
Yeah, kweli.
Ah. Ngoma gani ambayo una vibe nao sasa hivi ya msanii wa Bongo? Ambao unaielewa, yani this is my song, yani my jam.
Nyingi karibia zote.
Nyingi.
Uje tuongee tu kweli, muziki umekuwa kila siku, kila siku zinatoka ngoma mpya. Nikisema hii naielewa zaidi nitakuwa mwongo. Ila haziwezi kukosa hata ngoma 5, 6. Sasa hivi naweza kwenye playlist yangu nasikiliza kwa sababu napenda sana kusikiliza muziki, so siwezi kukosa kusikiliza hizo ngoma za kibongo.
Okay.
Yeah, ni nyingi bwana Sky. Nikisema moja nitapendelea.
Yeah. I see. Sawa sawa. So maisha yakoje sasa hivi mwanangu? Yaani unaonaje? Uko na mwepesi, uko uhuru, uko nini? Yaani like mabadiliko yakoje?
Mabadiliko Unajua mabadiliko ukisema yakoje, inabidi wewe unaniuliza ndio unayaona.
Kutoka kwenye kuwa chini ya watu, then sasa hivi you are the own boss, billionaire kid, CEO na nini. Maisha yakoje? Tofauti uliokuwepo mwanzo na sasa hivi.
Mimi naona tu yani yako vile vile.
Okay.
Chochote kinatakiwa kibadilike, kitabadilika kupitia mikono yangu kwa sababu mimi ndo muhusika.
Yeah.
So naamini kwenye kupush, naamini kuamini ninachokifanya, ya kupigania tu ndoto zangu. Ona maisha ni haya sky.
Okay. Yeah.
Inabidi tu push vitu vyetu sana sana sana. Ndio kitu ambacho mimi naona. Lakini maisha ni yale yale, hayabadiliki. Utatafuta connection, utampigia simu huyo atakukatalia, utampigia huyo atakukubalia. Ni hivyo, ni vile vile tunaendelea kutafuta vitu vyetu vile vile. Yeah.
Okay.
Kama nilivyokuwa zamani ndio vile vile napigana. Yeah.
So kitu gani ambacho uko proud nacho sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kitu kizuri sasa hivi kwenye muziki wetu, kila mtu anajaribu kufata watu wake, ambapo mara nyingi tulikuwa tunapelekwa labda na makampuni makubwa kwa zile show za wote zile labda radio, unajua zile.
Yeah.
Inabidi tuone wasanii 20, lakini siku hizi kuna msanii mmoja anachukua wasanii wenzake watano, wanaandaa events huko, watakuwa wana mafestival yao, wanajaza vizuri tu, na ile inamtengenezea mtu confidence ya kujua mimi nikipeleka kitu changu kitafikia watu wangapi.
Yeah.
Kama watakuja tu 28 ndo watu wako hao.
Yeah.
Huenda promotion ndogo. So tumeenda katika biashara nyingine. Lazima niwe na proud na hivyo vitu. Na vijana wadogo sasa hivi wanajaribu. So siwezi kutaja nani na nani, lakini wewe mwenyewe unaona.
Yeah. All right.
So niko proud sana na hicho kitu. Na napenda tufanye hivi na hivi ili tupate na pesa zetu nyingine kama hizo. Tulikuwa tunasubiri mpaka matamasha makubwa ya labda media au na makampuni, lakini nao tunafanya wenyewe.
Yeah.
Na mimi mwenyewe nakuja na yangu, sio?
Yeah. Au unakuja nao na wewe?
Yeah. Yeah, lazima.
I can't wait for that. Au sio?
Asante sana.
Kila laheri, shout out kwa Nandy, Vanessa iliyopita, V Money, Money, nini, Love and Money Tour, Wasafi pia na wanayo zao na wengine ambao wanakuja pia, shout out sana kwao kama ambavyo umemsikia Mavoko hapa anasema hiki ndicho ambacho nakihitaji, na yeye of course amesema yake inakuja, so tumuombee aweze kufanikiwa. Nimefurahia Juice, nimefurahia maongezi na Rich Mavoko hapa, na thanks mwanangu kwa time yako.
Asante sana.
Najua uko race nini, naona simu zinaita, ma interview mengine yanafuata, lakini ndio hivyo, amechukua time na sisi.
Asante sana. Yeah.
Thanks mwanangu.
Na mimi pia nashukuru sana.
Unawaambiaje mashabiki kitu cha mwisho kabisa?
Kitu cha mwisho kabisa, Babylon imetoka. So kikubwa ambacho tunataka kutoka kwako ni support yako tu kwa Babylon ifike sehemu. So support yako ndio kitu muhimu sana.
Support ngoma Babylon iko katika YouTube channel yake inaitwa Billionaire Kid.
Ipo kwenye link.
Hadi next time, Skywalker, kwa heri.